Na baadhi ya wabunge wa kamati ya bunge la taifa kuhusu utawala wa usalama sasa wanamtaka naibu inspekta jenerali wa polisi Eliud Lagat ajiondoe ili kuwezesha uchunguzi wa haraka na wenye uwazi kuhusiana na kifo cha mblogu Albert Ojwang. Wakiongozwa na mwakilishi mwanamke wa kaunti ya Kisumu Rosa Buyu, wabunge hao pia walishinikiza majibu kuhusu aliyeagiza kukamatwa kwa Ojwang na kusafirishwa kwake hadi Nairobi. Wabunge hao pia wanataka maafisa wa usalama waliohusika kuanzia kukamatwa kwake hadi kifo chake wasimamishwe kazi ili kufanikisha uchunguzi wa haraka.
It is a mockery of justice to still have the person who had actually lodged the initial complaint on behavior of Albert to still be sitting as part of a team that is investigating the death of Albert. As a mother and for all the women of this country, it is important that that officer steps aside or resigns to allow meaningful investigation to go on.
Tunajua sasa hivi rais amesema ya kwamba yuko tayari kuongea na vijana, yuko tayari kuleta umoja. Kwa hivyo maofisa wa polisi, musibebe misalaba mikubwa mikubwa, misalaba ambayo hatuelewi na hatuelewi ilienda vipi ama ilienda vipi. So DCI na zile investigation agencies zote, mutuambie ukweli, what happened.
Jambo la pili ambalo tunataka ni uchunguzi wa haraka na wa kina wa mazingira ya kukamatwa kwa kifo cha Ojwang. Kama vile juzi ambavyo tuliona mbunge mwenzetu Mheshimiwa Were alipofariki, hii uchunguzi wake haikuchukua muda, tayari Wakenya wakapata ripoti. Hata kifo cha huyu kijana Ojwang pia tunataka maofisa wa mapolisi waweze kuharakisha haraka tuweze kujua kinaga ubaga.
When a young Kenyan talks about a certain office held by an individual, they are talking about it because you are the one holding the office. If you have a thin skin, you can't take that. You exit. So as Kenyans, our expectations are that no one should try to gobble the issue that we are dealing with in our country today.
Any more question?